Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Viongozi na washabiki wote wa Simba Sports Club, niwatakie Idi njema. Sitakuwa na mengi, naomba tu nitoe zawadi ndogo au kubwa kwa ajili ya washabiki wa Simba Sports Club kuwapa ndugu yetu Okwi. Okwi, karibu sana Simba Sports Club.
Asante sana Mr. Mohamed.
Asante sana.
Yes, ebana, video fupi hiyo ambayo inaonyesha mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba akimkaribisha mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Emmanuel Okwi misimu takriban 4 iliyopita katika sikukuu ya Eid al-Fitri kama ilivyokuwa jana tarehe 24 mwezi Mei mwaka huu 2020. Mwekezaji huyo wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ametumia fursa hiyo ku throwback na kuweka video hiyo katika ukurasa wake wa Instagram akimtambulisha nyota huyo wa klabu ya soka ya Simba kipenzi cha wanasimba Emmanuel Okwi katika kipindi ambacho Simba Sports Club ilikuwa kwenye dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili, misimu takriban 4 kama jinsi ambavyo nimesema, na ni video ambayo imechukua attention kubwa sana kwa mashabiki wa Simba na Watanzania na wapenda soka kwa ujumla kutokana na baadhi ya tetesi ambazo zimekuwa zikivuma kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kurejea nyumbani kwa Emmanuel Okwi kutokea Al Ittihad ya pale Alexandria nchini Misri na kurejea hapa katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Na baada ya kupost video hiyo, watu wengi wameshusha hizo comments na wakimtaka Mo aweze kufanya kila linalowezekana ili Okwi aweze kurejea Simba pale ambapo dirisha kubwa la usajili litaweza kufunguliwa mwezi August mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa imekuwa ni controversy, watu wengi wakidhani kwamba pengine Simba wameshafanya mazungumzo na Okwi kufikia hatua ya Mohamed Dewji kuweza kumpost katika ukurasa wake wa Instagram, lakini wengine wakitarabaisha kwamba pengine hii ni hatua mojawapo ya kufanya mazungumzo na Emmanuel Okwi ambaye tangu aweze kuondoka ndani ya Simba, mashabiki wengi wamekuwa wanatamani sana aweze kurejea na wanamisi kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuna swala hili limeibua sura nyingi, licha ya ile Mo kuweza kuwatakia wana Simba pamoja na Watanzania Eid al-Fitri, lakini yeye ameweza kuibua maswali kutokana na hichi ambacho ameweza kukipost kwa ajili ya kumtag Emmanuel Okwi katika kipindi ambacho aliweza kumtambulisha kama usajili mpya ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hii ndio sura ambavyo jinsi ilivyo. Sasa sijui wewe utakuwa na maoni gani kuhusiana na sakata hili la Mohamed Dewji kuweza kumpost Okwi. Unahisi ni sahihi kwa Mo kuweza kumpost Okwi au unahisi nini kinaendelea? Unahisi Okwi ataweza kurejea ndani ya Simba hivi karibuni? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.